Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.
Pindi unapojigundua kwa mara ya kwanza ni mjamzito, kuna mawazo mengi yanaweza kukuijia kichwani. Haijalishi ulitarajia kupata au haukutarajia kupata mimba kwa wakati huo. Katika video hii kuna mambo muhimu ya kuzingatia ambayo unashauriwa kuyafanya, ningependa tuyafahamu. Kwanza, jiandae kwa ajili ya hudhurio lako la kwanza kliniki. Hudhurio lako la kwanza kliniki itasaidia kupata vipimo muhimu kujua hali ya afya yako. Madaktari pia watataka kujua historia yako ya kiafya ipoje kwa kipindi hicho na kipindi cha nyuma, pia kujua kama una dawa unazozitumia kwa wakati huo. Lengo ni kukuwekea mazingira mazuri ya ukuaji na maendeleo mazuri ya mimba. Utapigiwa hesabu ya tarehe yako ya makadirio ya kujifungua. Hakikisha unauliza maswali yote unayotaka kujua kuhusu hali yako na maendeleo ya mimba kwa ujumla. Pia hakikisha unamjulisha nesi au daktari kama kuna dalili yoyote unayoiona sio ya kawaida kama vile kutokwa na damu ukeni au maumivu ya tumbo. Anza kutumia vidonge vya vitamini. Pindi tu unapojigundua kuwa ni mjamzito, ni muhimu kuanza kutumia vidonge vya vitamini muhimu kwa ukuaji wa mimba. Vitakusaidia kuongezea mwili vitamini na madini chuma muhimu kwa ukuaji na maendeleo mazuri ya mimba. Vidonge hivi unavipata unapohudhuria kliniki, pia kama bado unaweza kuvipata kwenye maduka ya dawa. Pia kuna video nimeelezea vyakula muhimu kwa mjamzito, navyo vitakusaidia kukuongezea virutubisho vyote muhimu kwa mimba. Linki ipo kwenye description ya video hii, unaweza kuitazama. Achana na matumizi ya pombe, kuvuta sigara na madawa ya kulevya. Hakuna kiwango chochote cha kunywa pombe ambacho ni salama kwa mjamzito, haijalishi atakunywa bia, waini au pombe kali. Kilevi cha aina yoyote kinaongeza hatari kwa mjamzito kumdhuru mtoto tumboni. Mimba inaweza kuharibika au kutoka, kuzaliwa mtoto aliyefia tumboni au mtoto kuzaliwa na ulemavu. Pia sigara ina kemikali ya nicotine ambayo kwa mjamzito inaweza kuharibu mapafu na ubongo wa mtoto anayekuwa tumboni. Zijue mapema dalili za mimba kuharibika. Japo si jambo jema na si jambo ambalo ungependa litokee, lakini tahadhari ni muhimu kabla ya hatari. Kuzijua dalili hizo itakusaidia kujua muda sahihi ambao unatakiwa kuwahi hospitali haraka kwa matibabu ya haraka. Wahi hospitali haraka pindi unapoona dalili hizi: kutoka damu ukeni, tumbo linanyonga, kama unapata maumivu, kutoka uchafu unaotoa harufu mbaya ukeni.
Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini nami nitahakikisha unakifahamu. Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.